Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kufundisha somo fupi linalosema ijue nafasi uliokuwa nayo. Katika maisha yetu kama wanadamu au kama mtumishi au kama Mkristo, unapaswa kujua nafasi uliokuwa nayo. Kwanza, nafasi ni nini? Nafasi ni mahali ambapo unaweza ukakaa au ukaitwa au ukaifanya. Kwa hiyo unapokuwa kwenye nafasi yako, unapaswa uweze kuzingatia na kusimama kwenye nafasi ambayo uliokuwa nayo. Na tukisoma katika kitabu kile cha Ayubu mlango wa 22 mstari wa 21 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Tukiangalia katika maisha ya Ayubu, Ayubu alipita katika mapito mengi ya majaribu, ya makwazo, yenye shida mbalimbali. Lakini kwa nini Ayubu alishinda? Kwa sababu alisimama kwenye nafasi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ukisimama kwenye nafasi ambayo Mungu amekuitia, hata kama utapita kwenye jaribu la aina gani, utajua nafasi yako uliyoitiwa. Inawezekana ukawa ni mama mzuri, muombaji mzuri, inawezekana ukawa ni mwenyekiti mzuri, inawezekana ukawa ni mtumishi wa Mungu mzuri, aidha ni mwinjilisti, aidha ni mchungaji, aidha ni parishiweka, lakini ukisimama kwenye nafasi ambayo Mungu amekuitia, ambayo Mungu amekutuma, utaifanya kazi ya Mungu kwa moyo, pasipo na shida yoyote, pasipo na manunguniko yoyote. Na mara nyingi sana tunashindwa kusimama kwenye nafasi zetu kwa sababu ya manunguniko tuliokuwa nayo. Lakini ukisimama kwenye nafasi yako na ukajua nafasi yako, huwezi kuwa na manunguniko. Maisha yako yote yatakuwa na amani, maisha yako yote yatakuwa na furaha, maisha yako yote yatakuwa na upendo. Kwa hiyo mtu wa Mungu ambaye unaisikia habari hii, unaisikia ujumbe huu, tamani kusimama kwenye nafasi ambayo Mungu amekuitia. Kwa mwaka huu 2025, tamani kusimama kwenye nafasi yako. Kama ni mwinjilisti, simama kwenye nafasi yako ya uinjilisti. Kama ni parishiweka, simama kwenye nafasi yako ya uparishiweka. Kama ni mchungaji, simama kwenye nafasi yako ya uchungaji. Na kama ni kiongozi yoyote ambaye unajua wewe ni kiongozi, simama kwenye nafasi yako. Na ukisimama kwenye nafasi yako, hakutakuwa na malumbano, hakutakuwa na shida, hakutakuwa na visasi, hakutakuwa na jambo lolote ambalo ni baya. Lakini vyote hivi vinatokea kwa sababu ya kuto kusimama kwenye nafasi. Lakini tujifunze kwa Ayubu. Ayubu alisimama kwenye nafasi yake, na ndio maana alishinda kila jaribu, na ndio maana alishinda kila mapito aliyopitia, na ndio maana alishinda kila alichokuwa anakiona mbele yake, aliweza kushinda na shetani hakumweza kwa sababu alisimama kwenye nafasi yake. Kwa hiyo katika maisha yetu tujifunze kusimama kwenye nafasi ili tumuone Mungu akitupigania katika maisha yetu, ili tumuone Mungu akisema nasi katika maisha yetu. Lakini unaposimama kwenye nafasi, tamani uwe na maombi. Tamani kuwa na maombi, mtu wa Mungu. Tamani kuomba Mungu. Mwambie Mungu akupe nafasi ya maombi. Akikupa nafasi ya maombi, utajua mahali pa kusimama na utajua ni namna gani uweze kusimama. Na katika maisha yetu mbinu kubwa ya maombi ni kuwa kwenye nafasi ya maombi ambayo Mungu amekuitia. Ukisimama kwenye nafasi, utamuona Mungu kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo Mungu atubariki katika neno hili ama katika somo hili la kusimama kwenye nafasi. Tukae tukimjua Mungu kwamba yeye ndiyo Mungu wa maisha yetu. Na akasema tukimjua yeye tutakuwa na amani, tutakuwa na furaha, tutakuwa na upendo, tutakuwa na furaha siku zote za maisha yetu ama siku zote katika utumishi wetu. Mungu alibariki neno lake, na Mungu aendelee kubariki somo hili likaendelee kuwa njia na likaendelee kuwa msingi na likaendelee kuwa nuru katika maisha yetu ambayo tunayoyaendea sasa ya Ukristo na pia maisha yetu ya utumishi. Mungu alibariki sasa na hata milele. Amen.